Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Muislam, tunaendelea kuelezea dua na kwamba dua ina umuhimu sana katika maisha ya binadamu, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhamini kwamba yoyote yule atakayemwomba Allah akamwelekea yeye Allah, basi Allah atamuitikia matakwa yake. Kwamba jambo lolote liwe kubwa liwe dogo, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, utambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuitikia yale matakwa yako. Sawa sawa uwe na shida unataka iondoke, Allah ataiondoa. Sawa sawa kuna khairi unataka uzipate, basi biidhnillahi alkarim utakuwa ni mwenye kuzipata. Lakini inawezekana ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na asikukubalie dua yako. Kwa hiyo swali, kwa nini ndugu Muislamu unamuomba Allah dua anakuwa hakuitikii? Kwa nini unaomba dua haijibiwi? Kwa nini? Na wakati Allah amedhamini kwamba atakayemuomba yoyote yule lazima Allah amuitikie dua yake, kwa nini wewe ukiomba huitikiwi? Kuna baadhi ya mambo ambayo ndugu Muislamu ukiyafanya, la shaka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haitikii dua yako. Jambo la kwanza, kula mali ya haramu. Kula mali ya haramu, kula riziki ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi aliyopokea Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika majlisi yake alimtaja bwana mmoja, alimtaja mtu mmoja ambaye alikuwa amesafiri safari masafa marefu. Mtu huyo amesafiri masafa marefu akapata tabu, nywele zake zikawa timtimu, akawa na vumbi, akawa na shida kabisa, ana dhiki. Yule bwana yamudu yadaihi ila samaa, anainyanyua mikono yake mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema ya Rabbi, ya Rabb, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, hali ya kuwa wa mat'amuhu haram, chakula chake anachokula ni cha haramu, kinywaji anachokunywa ni cha haramu, mavazi anayovaa ni ya haramu, lakini pia waghudhiya bil haram, makuzi yake na mwili wake umekulia katika haramu. Yaani makuzi yake yale na ule mwili wake umekulia na ukaneemeka katika masala ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, anasema fa anna yustajabu lidhalika, hivi huyu anaweza kujibiwa dua yake? Yaani huyu sababu za kujibiwa zipo zote, yupo katika shida na tabu, yuko safarini na safari ni katika sababu za kujibiwa dua, lakini si hivyo tu, ana shida, ana matatizo, anahitajia, amenyanyua mikono yake. Kunyanyua mikono ni sababu ya kujibiwa dua, lakini bado Allah hajamuitikia dua yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekulia katika haramu, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, mavazi yake ni haramu. Mtume anasema huyu hawezi kujibiwa. Kwa hiyo wale wote ambao mnafanya biashara ya haramu, mnakula mali ya haramu, wale wafanyakazi katika makampuni na katika zile asasi za kiserikali, wale ambao wanafanya kazi serikalini, wakurugenzi na wengineo, ambao mara nyingi mnakuwa mnakula mali za haramu, mnapewa pesa Serikali inawapa pesa, inakupa pesa kwa lengo la kusimamia mradi fulani, mradi wa maji, mradi wa barabara. Unafanya kila namna ya kuiba, unakula mali za Watanzania na mali za wananchi. Tambua dua yako haitojibiwa kwa sababu ya kula riziki ya haramu. Wale wanaofanya biashara ya haramu, tambueni kwamba dua zenu hazitojibiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao mnafanya miamala ya haramu, mnafanya dhulma, tambueni kwamba hiyo ni sababu ya kutojibiwa dua zenu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea hivyo kwamba utaomba dua hutojibiwa kwa sababu chakula chako, kinywaji chako, mavazi yako na malezi yako umelelewa katika haramu. Vitu vyako vyote ni vya haramu. Na mtambue wale ambao mnakuwa mnakula mali za miradi ya serikali, mnaokula mali za wananchi, basi tambueni kwamba mtadaiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni mali za haramu, na hiyo ni sababu ya kutojibiwa matakwa yenu mnayomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kazi zenu, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye biashara yenu, na kila mmoja amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miamala yake. Wale ambao mnakula mali za msikiti katika maimamu, maustadhi, mnakula mali za Uislamu, mali za wakfu, mali za kadha, hizi ni mali za Uislamu, ni sababu ya kutojibiwa dua zenu kwa sababu mnakula mali za haramu. Wale ambao mnawatapeli watu, mnawatapeli mahujaji, mtu anataka kwenda haji, unamtapeli, analipa hela yake, tambua kwamba unakula mali ya haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameelezea kwamba kula riziki ya haram ni sababu ya mtu kutojibiwa dua yake. Lakini anasema mmoja katika wanachuoni ambaye ni Wahab ibn Munabbih, anasema yote yule ambaye anapenda dua yake ijibiwe, man sarrahu ayastajiba Allahu duaahu, yoyote ambaye anapenda Allah aitikie dua yake na aijibu dua yake, basi atakase chakula chake, atakase riziki yake, ale riziki ya halali, afanye miamala ya halali, asidhulumu. Miongoni mwa mambo ambayo yatafanya dua yako isijibiwe ewe Muislamu na Allah asiitikie dua yako ni pale ambapo unamuomba Allah hali ya kuwa moyo wako umeghafilika. Unamuomba Allah hali ya kuwa moyo wako uko pengine. Unamuomba Allah hali ya kuwa unafanya biashara sehemu nyingine. Unamuomba Allah hali ya kuwa unafanya kitu kingine. Unaswali moyo wako umeghafilika sehemu nyingine. La abadan, dua yako haiwezi kuitikia. Allah hawezi kuitikia dua yako. Muombe Allah bihudhuri alqalb. Hudhurisha moyo wakati unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Uhudhurishe moyo wako. Uhudhurishe moyo wako ndugu Muislamu wakati unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile unapokuwa mbele ya rais au mfalme unazungumza naye, hakika akili yako yote inakuwa mbele ya mfalme. Na vile vile huyu Maliki al-Muluk Allah, Allahu Akbar. Ukiwa unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, unazungumza na ni kama vile unazungumza na mfalme mbele yako. Unazungumza na mfalme wa falme. Unazungumza na mfalme anayegawa ufalme, anampa ufalme anayemtaka na anamnyang'anya ufalme anayemtaka. Unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, au Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa una yaqini kwamba Allah atakujibu. Wa'lamu, na tambueni, anna Allah la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahi. Tambueni kwamba Allah hawezi kuitikia dua kwa mtu ambaye ameghafilika. Unamuomba Allah, maneno yanatamka kwamba ya Rabbi naomba hiki, ya Allah naomba hivi, ya Allah niondolee shari kadha, ya Allah ni kadha na kadha, ya Rabbi nimerogwa, naomba ya Rabbi huu uchawi uondoke katika mwili wangu, ya Allah mimi nataka hivi, ya lakini akili yako iko kwingine. Ukiwa unazungumza na Allah, zungumza na Allah kana kwamba unamuona, na kama humuoni basi jua kwamba yeye anakuona, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Zungumza na Allah kama vile unamuona ewe ndugu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa unazungumza na Allah, basi zungumza naye kana kwamba unamuona. Moyo wako umhudhurishe Allah kabisa mbele yako, mweke Allah mbele yako kabisa kwamba yeye Allah ananisikia yale ninayoyasema.
Usizungumze na Allah wakati unafanya mambo mengine. Maneno ya Rabbi naomba nisaidie kadha, lakini moyo katika masala mengine. Hii dua inawezekana isijibiwe, ndugu Muislamu. Anasema Muhammad ibn Ismail As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, wal murad, na muradi wa hii yani kwamba Allah haitikii dua katika moyo ulioghafilika. Anasema alhathu ala huduri alqalb, kuna kuhimiza kwamba mtu auhudhurishe moyo, azungumze na Allah kama wewe uzungumze na Allah direct, kama vile Allah yuko mbele yako anakuona, yani kama vile unamuona, na kama utakuwa humuoni basi yeye mwenyewe anakuona yeye Allah. Wal iqbalu alayhi ta'ala bil kulliya inda du'a, na umwelekee yeye Allah moja kwa moja kwa moyo wako na kiwiliwili chako moja kwa moja. La shaka biidhnillahi alkarim, dua yako itakuwa ni yenye kujibiwa. Ndugu Muislamu, miongoni mwa sababu za kutojibiwa dua ni alistijalu fi dua, kutaka ujibiwe haraka. Muislamu akawa anaomba dua anatamani ajibiwe haraka sana. Usifanye hivyo ndugu zangu Muislamu, ndugu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yustajabu li ahadikum, ataitikiwa dua mmoja wenu. Allah ataitikia dua na ataijibu dua ya mmoja wenu atakapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam ya'jal, pale ambapo hajafanya haraka. Fayaqulu, akawa anasema da'autu falam yustajab li, kwamba mimi nimeomba Allah hajanijibu, hajaniitikia. Hapana, wewe omba, omba, wewe omba, jambo lako ni kuomba, omba utaitikiwa. Sheikh wangu, muangalie Imraatu Imran, mke wa Imran. Mke wa Imran alipopata ujauzito alimwomba Allah ampe mtoto wa kiume. Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa mtoto wa kiume, akampa mtoto wa kike. Lakini hakukata tamaa. Lile alilolikusudia kulifanya mke wa Imran, kwamba huyu mtoto wa kiume angekuwa anafanya shughuli za Allah subhanahu wa ta'ala, akasema basi azifanye huyu mtoto wa kike ambaye ni Maryam. Angalia, mke wa Imran ashakufa, Allah ndio anaitikia hii dua. Yule alikuwa anaomba mtu mwema, Allah akampa mtu mwema zaidi, anampa Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam Allah anamfanya kuwa ni nabiyan rasula, anasimama analingania da'wa, anawalingania watu. Huyu alichokiomba ni kitu cha kawaida tu, aliomba kwamba apate mtoto ambaye atamtoa wakfu, atakuwa anafanya da'wa, atakuwa anamhudumia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anampa mtoto wa kike, lakini baadaye huyo mtoto wa kike anakwenda kumpata mtoto wa nini? Mtoto wa kiume ambaye tena ni nabii, ambaye ni rasuli. Allahu akbar. Kwa unaweza kuomba dua Sheikh wangu ukajibiwa hata ushakufa. Ukaomba ya Rabbi naomba gari, Allah akaja kuwapa watoto wako. Au ukaomba ya Rabbi naomba gari, Allah asikupe gari, lakini akawa amekupa uwezekano wa kwamba hutakuwa na shida ya usafiri. Ukitaka kusafiri kwenda mkoani au kwenda sehemu yoyote, unapata pesa ya usafiri. Ukitaka kwenda sehemu yoyote, unaagiza teksi, unaagiza bajaji, unaagiza bodaboda, hupati shida ya usafiri. Ukiwa na mgonjwa unaagiza usafiri, una uwezo. Inawezekana ungeipata ile gari, ungegongwa miguu ikakatika ukawa kilema. Inawezekana ingekuwa hivyo ndugu Muislamu. Kwa Allah ukimuomba, inawezekana ukaomba jambo fulani, Allah akakupa jambo ambalo lina maslahi na wewe. Na inawezekana ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujibu hapo kwa hapo. Inawezekana akakujibu baadaye. Kwa wewe kazi yako ni kuomba, usiache kuomba. Endelea kuomba, fanya ilhah. Mbembeleze Allah Subhanahu wa Ta'ala, omba mara kwa mara, usichoke. Kazi yako ni kuomba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhamini kwamba yeyote atakayemuomba basi Allah atamuitikia. Wewe kazi yako Muislamu ni kuomba. Kwa hiyo usiseme mimi naomba sijibiwi, naomba sijibiwi. La, abadan la. Na inawezekana ukaomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuondolea madhara hapa duniani na akakupa kheri akhera. Kabisa ndugu Muislamu. Kwa hiyo falabdu almuslim idha sa'ala rabbahu amran, mja Muislamu akimwomba Allah jambo akaona kama hajibiwi, Akaomba kwamba inawezekana alipomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjibu haraka, au Allah akawa amemwekea kheri huko akhira. Allahu akbar. Yaani wewe unaomba ya Rabbi naomba kadha, ya Rabbi naomba utajiri hapa duniani, Allah akakunyima utajiri wa duniani akakupa utajiri wa akhira ambao ni utajiri mkubwa huo, akakuepusha na moto, akakupa utajiri wa akhira. Au Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa lililokuwa bora kuliko lile uliloliomba. Au Allah Subhanahu wa Ta'ala asikupe lile uliloliomba lakini akakufutia madhambi, ambao kufutia madhambi jambo ambalo ni bora pia. Au Allah akakuondolea shari za duniani. Au Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa akakupa katika riziki miongoni mwa yani jambo ambalo ni bora kuliko yale uliyoomba. Kwa hivyo Muislamu, ndugu Muislamu, usifanye haraka kwamba ya Rabbi mimi nikiomba sipewi, mimi nikifanya kadha sipewi. Abadan, wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, biidhnillahi alkarim, yeye atakujibu kwa kile ambacho ni bora na kwa wakati ambao ni bora. Miongoni mwa sababu za kutojibiwa dua ni almaasi, ni mtu kufanya maasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maasi sawasawa yale ni madogo au makubwa, maasi, madhambi. Madhambi ni katika sababu za kutojibiwa dua. Angalia leo hii ndugu zangu Waislamu, dada zetu, vijana wenzetu, wazee na kadha na kadha, watu sasa hivi wanatangaza maasi. Mabinti zetu wanatangaza maasi. Angalia sasa hivi binti anaweza akawa anahojiwa, na kituo fulani cha matangazo, anaulizwa kwamba ushadeti na wanaume wangapi? Anataja. Hii ni kutangaza maasi. Yaani mtu amefanya madhambi na anayatangaza kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati mu'afan illa almujahirin, kullu ummati mu'afa illa almujahirin, umma wangu wote utasamehewa isipokuwa wale ambao wanadhihirisha maasi. Unafanya madhambi usiku, watu hawaja kuona, Allah akakustiri, alafu unakwenda kuwatangazia watu. Unakuta kuna kijana ameandika kwenye kitabu chake au ana daftari lake, ameandika idadi ya wanawake ambao ashafanya nao zinaa, na anataja, hana shida, anataja. Leo hii kuzaa nje ya ndoa imekuwa ni kawaida. Vijana sasa hivi wanazaa nje ya ndoa. Mtu anamchukua mwanamke anakaa naye. Watu sasa hivi mtu anakuambia sasa hivi kwamba unajua usifunge ndoa, usianze kufunga ndoa. Kaa na mpenzi wako kwanza, zoeaneni. Kaeni miaka 5, miaka 10, miaka kadha, kisha baadaye mkishazoeana mkajuana, basi mfunge ndoa. Hii jambo ni haramu ndugu Waislamu. Ni haramu ndugu Waislamu. Allah ametukataza, amesema la taqrabu zina, msikaribie zinaa. Yaani kule kuikaribia vile vyanzo vya zinaa, haifai kuikaribia zinaa. Sikwambii kuifanya. Zinaa ni fahisha, ni uchafu na ni njia ambayo ni mbaya. Zinaa inarithisha ufakiri. Leo hii watu wanafanya zinaa mpaka makaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea kwamba zuru alqubura, yafanyeni ziara makaburi, fa innaha tudhakirukum al-akhirah, hakika makaburi yatakumbusheni akhirah. Lakini leo hii ndugu Waislamu, kuna vijana wengi ambao wanafanyia zinaa makaburini. Mtu anaelewana na mpenzi wake kwamba bwana, tukutane kwenye makaburi kadha, tukutane kwenye makaburi kadha. Wanaenda kwenye kaburi fulani, wanafanyia uchafu kwenye makaburi, hawaogopi. Salafu salih na wema waliotangulia, wale walikuwa wakiona wakiingia makaburini wanaogopa, wanajua kwamba ipo siku miongoni mwa masiku sisi tutaingia hapa. Na makaburini imma jannatun wa imma nar, makaburini ima uko motoni au uko nini, uko peponi. Na Muislamu usilolijua utambue kwamba aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi wan naru kadhalika au wan naru mithlu dhalika, moto pepo iko karibu na mmoja wenu kuliko alivyokuwa karibu na nini, na kama za viatu vyake. Na vile vile moto, yaani mtu unapokuwa umekufa hapo kwa hapo, Watu wakati wanapiga kelele, ndugu yetu amekufa, wama ila dhalika. Wewe wakati huo kama ni mtu wa peponi, uko unaneemeka na naimul janna. Na kama mtu atakuwa ni vingine, yuko motoni, ni mtu wa motoni, yuko anaadhibiwa na moto. Nyie mnalia wakati mwenzenu anaadhibiwa au mwenzenu yuko katika naimul janna. Kwa hiyo muda wowote ndugu Muislamu unaweza ukafa. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuache haya mambo machafu. Tuache zinaa. Tuache kutangaza. Watu wanatangaza zinaa. Unakuta mtu ana watoto watano mpaka 10, wote ni wa nje ya ndoa. Mtu hana shida kuishi na kimada. Kwa nini usiende kwa baba yake na kwa wazazi wake, wasimamizi wake wakakufungisha ndoa? Kwa nini unaishi na kimada ndugu Muislamu? Kwa nini? Hii ni jambo la haramu. Baadhi ya watu ulipoingia mwezi wa Ramadhani wameagana na vimada vyao, bwana baby, basi wakaagana wakaondoka. Yule mwanamke akarudi kwake na yule mwanamume akarudi kwake. Baada ya kuisha Ramadhani, ikishatangaza Idi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, basi hiyo siku ya Idi wanakutana. Siku ya Idi wanakutana, wanaanza kushirikia, wanaenda huko mabichi, wama ila dhalika, wanavunja jungu. Wanavunja jungu siku ya Idi. Kwa maana hapo wanarudiana kama kawaida, wanaanza kufanya uchafu kama kawaida. Kwa nini huyu mwanamke unaishi naye msitubie mkaenda kufunga ndoa? Kwani unapata uzito gani kufunga ndoa? Unatoa matumizi kama wanavyotoa matumizi wanaume wengine. Unampeleka hospitali huyo kimada kama wanaume wengine wanavyowapeleka wake zao. Kwa nini ndugu yangu usifunge ndoa? Kwa nini unamkathirisha Allah? Kwa nini unamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya vitendo vya zinaa? Kwa nini mnaitangaza zinaa? Ndugu Muislamu, hizi ni sababu miongoni mwa sababu za kutojibiwa dua. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana, fungeni ndoa, acheni zinaa. Uwe ni mke wa kwanza. Ukiona kama bado una tamaa, oa mke wa pili. Ukiona bado una tamaa, oa mke wa tatu. Ukiona bado una tamaa, oa mke wa nne. Haiwezekani ukaendelea na tamaa wakati una wake wanne, haiwezekani. Wewe utakuwa ni mgonjwa. Haiwezekani. Acheni zinaa, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zinaa ni uchafu, zinaa ni madhambi makubwa, zinaa ni sababu ya kuingia motoni. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maasi na madhambi ni sababu ya mtu kutojibiwa dua yake. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bilwar'i amma harrama Allah yaqbalu Allahu ad-du'a wat-tasbih. Mtu atakapokuwa ameachana na yote aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa yeye ni mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah ataikubali dua yake na atakubali zile zikiri zake anazozifanya na ule uradi wake anaofanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukubali. Akaambiwa al-Imam Sufyan ath-Thawri kwamba leo kama utaomba dua, kwa nini usiombe dua? Sufyan ath-Thawri akasema, inna tarka dhunubi huwa dua. Akasema kuacha madhambi ndio dua yenyewe. Kuacha madhambi ndiyo dua yenyewe. Kwa hivyo tuachane na madhambi makubwa au madogo, tusile riba, tusifanye zinaa, tusifanye dhulma, tuachane na madhambi, sote tushikamane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni sababu miongoni mwa sababu za kujibiwa dua. Pia miongoni mwa sababu za kukataliwa kujibiwa dua, kwamba ukiomba dua haikubali, ni kutoamrishana mema, adamu al-amri bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Kutoamrisha mema na kukataza maovu ni sababu ya kutojibiwa dua. Kutonasihiana sisi kwa sisi. Leo hii unaweza kumuona mtu anafanya madhambi ukashindwa kumnasihi, na mara nyingine unaweza kumnasihi mtu akasema ina maana wewe umekamilika. Hapana, mimi sijakamilika, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuamrishane mema na tukatazane maovu. Allah ametuamrisha kwamba tuamrishane mema tukatazane maovu. Muislamu ukifanya madhambi, Muislamu mwenzako akwambia kwamba hapo unafanya kosa, jirekebishe. Usimwambie kwamba ina maana wewe uko kamili, wewe ufanye madhambi, Wewe kadha na kadha, wewe jirekebishe hilo. Na wewe ukimuona anafanya, na wewe pia mnasihi, bwana wewe umefanya hili. Ukimuona anaenda kwenye vikoba, anaenda kutaamali na riba, anaenda kuchukua mikopo ya riba, mnasihi. Kwa hiyo wewe ukinasihiwa kama acha riba, useme ina maana wewe uko kamili? Hapana, yeye hayuko kamili, lakini yeye kaliona hili kosa. Kwa hiyo wewe jirekebishe hili kosa. Na wewe ukimuona ana kimada, anafanya zinaa, wama ila dhalik, mnasihi kwamba acha zinaa, acha dhulma, na yeye mwenyewe asiseme kwamba kwani wewe uko kamili kadha na na yeye ajirekebishe. Kwa hiyo tunasihiane, tunasihiane katika sifa za waumini, atawasi bilhaqi watawasi, atawasi bilhaqi watawasi bisabr. Sifa za waumini ni kuhusiana haki, mtu ashikamane na haki, mtu aachane na batili, kuhusiana kushikamana na subira. Tutakapokuwa tunahusiana, tunanasihiana kwa yale mabaya tunayoyafanya, kwa sababu sisi binadamu tunakosea. Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea na bora yule mwenye kukosea ni mwenye kutubia. Kwa hiyo akija Muislamu mwenzako akakwambia kwamba bwana, ndugu yangu, ndugu yangu Muhammad, ndugu yangu Juma, ndugu yangu Ali, ndugu yangu Hussein, ndugu yangu Hassan, ndugu yangu Abdu fulani, hapo umekosea. Usimwambie ina maana wewe ukosei, wewe uko kamili. Hapana, wewe ile kosa lirekebishe, na wewe ukimuona amekosea vile vile mrekebishe, na yeye pia hivyo hivyo hivyo. Tunasaidiana, tunahusiana kufanya kheri, tunahusiana kufanya kheri. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sababu ya kujibiwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ta'murunna bil ma'ruf, lazima muamrishane mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na ni lazima mkatazane maovu. Ikiwa hamjafanya hivyo, au la yushikanna Allahu an yab'atha iqaban minhu, kama hamjafanya hivyo Allah atakaribia kuteremsha adhabu kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tad'unahu fala yustajaba lakum, kisha mtakuwa mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa hawaitikii dua zenu. Madamu nyie hamfanyi kunasihiana, hamkatazani maovu, basi muelewe Allah subhanahu wa ta'ala anawezekana akateremsha adhabu au mtakuwa mnamuomba hamjibiwi. Wale nani Banu Israil walilaaniwa kwa sababu kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wanayafanya. Allah kawalani, ni sababu ya laana. Kwa hiyo tutakapokuwa tuna makosa, mtu ana makosa, tusaidiane, tuambiane kwamba bwana, hapa ndugu yangu, hapa umekosea, ndio jazakallahu khaira, nitajirekebisha. Hivyo hivyo kwa upole, hivyo hivyo, bila mtu kumwapiza ukasema wewe utaingia motoni, moto. Hapana, taratibu. Bwana, hapo umekosea hivi, hapa ni kosa bwana, nakukumbusha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ndio jazakallahu khaira ndugu yangu, na mimi kesho nikikosea unaninasihi. Hivyo tunanasihiana, tunanasihiana ndugu Muislamu, ili sisi tukaingia katika laana ya Allah, sisi tukaingia katika wale ambao wanaomba dua na wanakuwa hawajibii. Haya ni mambo muhimu mno ya kufanya. Kuna sababu nyingi mno ambazo zinapelekea mtu kutojibiwa dua, lakini tusheke na hizi ambazo tumezitaja. Wallahu ta'ala alam. Nasalu Allah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana ilman, walhamdulillahi rabbil alamin.